50 sasa hivi.
Miaka 50, eh?
Miaka 50.
Miaka 50.
Eh. Miaka 50. Mwingine akataje? Anaitwa?
Zamani iliyoje Vincent amezaliwa Dr.
Hivi.
Mo.
Hivi.
Mwanachama kindakindaki
Au hivi. Mimi mpaka chini.
Keki inakatwa Dr. Mo birthday yake.
Afu hivi.
Mwanachama Simba
Ah, kweli.
Shabiki wa Simba Dr. Mo leo amezaliwa.
Ah.
Dokta, habari yako?
Niko poa.
Mzima kabisa.
Niko fresh.
Naona mwanachama Simba, shabiki wa Simba leo umezaliwa.
Of course nimezaliwa na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuongeza umri mwingine. Sasa nazeeka sasa, manake majukumu yanazidi kuniandama, nazeeka sasa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu leo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu, anipe hekima, busara, alikumbushe kuna kila siku. Mwenyezi Mungu anibariki kwa shughuli zangu za mikono ambazo nafanya, anifungulie riziki, aniepushe na husba za wanadamu na walimwengu, na kila ninalolifanya basi liweze kwenda mbele kwa shani yake. Yes, namshukuru mama yangu mpenzi Bi Asha Ali Saidi kwa kunizaa na kunileta duniani, mbali na changamoto ambazo tunazipitia, lakini nashukuru Mungu maisha yanaendelea.
Kwa nini keki usingekata mbele ya mashabiki wako na mbele ya watu wa klabu ya Simba?
Kwa sababu imenikuta siku imenikuta niko ofisini na nimekata na wana vipindi wenzangu, wana Bosi Dongo, James Sheka, producer wetu huyu, lakini kuna Bilaila hapa Shomari, kiongozi wetu wa kipindi, lakini pia tuna Rajabu hapa Diara kwenye meza, ni mchanganuzi wetu kwenye kipindi. Kwa hiyo nimeamua ni share na wanafamilia ambao kila siku nashinda nao kuanzia asubuhi mpaka jioni niko nao. Kwa hiyo nikasema hii keki basi tushare kwa pamoja tuweze kuonyeshana upendo na kutakia na kila la heri. Ndio maana nimekatia hapa.
Naona jana umenawiri Taifa Stars. Lipi la kuambia makocha wawili?
Bado kuna kazi ya kufanya, kuna kazi ya kufanya Taifa Stars, hasa hii Taifa Stars ya Hemed Morocco. Ukiangalia namna ambavyo wamecheza jana, hawakuwa bora sana kiasi hicho, jambo ambalo limepelekea tukapoteza mchezo, maana yake tukapoteza alama 3, tukiambulia alama 1. Walikuwa na nafasi kubwa ya kushinda mchezo ule, lakini kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu tulishindwa kufanikiwa. Ukiangalia wachezaji ambao walichaguliwa kucheza jana wamejitahidi, lakini hawakuwa wale bora ambao tutarajia.